Mimi ni Pasco Ikua, kwa mara nyingine tena karibu sana. Kama utakuwa na swali utalielekeza swali lako kwenda namba 0735 787820 ili basi kwa kile ambacho tutakuwa tumekizungumza hapa upate nafasi ya kuweza kukifahamu kwa ukubwa zaidi. Nipo na ugeni ambao ni sehemu tu ya wanakwaya kutoka kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, kutoka pia parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tutakuja kuzungumza nao mambo mengi sana kutoka kwao. Nipo na mwenyekiti Gertrude Gerold ambaye tuko naye hapa, lakini pia nipo na Emmanuel Malisa ambaye yeye ni katibu, bila kusahau tupo na Oliver Alois ambaye yeye ni mwanakwaya. Kwa hiyo tuna uwakilishi kutoka kwa upande wa safu ya uongozi kwa kwaya hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, lakini pia uwakilishi kutoka kwa wanakwaya. Licha ya kwamba nimekwisha kutambulisha tulionao kwa siku ya leo, naamini kabisa kwamba yako mambo mengi sana ambayo wewe mwenyewe binafsi ungependa kuwafahamu kutoka kwao, na kupitia mazungumzo ambayo tunakwenda kuzungumza kwa siku ya leo utapata nafasi ya kuweza kujifunza mambo mengi sana kupitia Mwangaza Digital. Nemes yuko nyuma ya kamera, Nemes Victor Michael, na hiki ambacho unakisikia kwa sasa basi utakwenda kukisikia ama utakifuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Mwangaza Digital, ili basi uweze kuona na kusikia kile ambacho kinajadiliwa hapa ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Moja kwa moja, karibuni sana ndugu zangu, tumwimbie Bwana.
Katika roho
Katika roho na
Katika roho na
na kweli.
kweli.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho
Katika roho
Katika roho na
na
na kweli.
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 Karibuni sana ndani ya studio za Radio Mwangaza FM.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Pengine kwa kuanza na mwenyekiti, ndiye mwenye wadhifa mkubwa sana. Mwenyekiti, karibu sana, tutambulishie kwaya tulionayo, tupitishe pia kwenye historia, tufahamu hii kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, historia yake imeanzishwa lini, lakini pia inapatikana wapi? Licha kwamba mimi nimetaja, inawezekana nimekosea, si Kisasa, inawezekana inatokea parokia nyingine, basi hebu tuweke sawa ama tupitishe kwenye historia ya kuifahamu kwaya hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gertrude Gerold. Kwaya yetu inaitwa Kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo kutoka parokia ya Mama Bikira Maria wa Damu Azizi, Kisasa, Dodoma. Kwa kifupi, kwaya yetu ilianzishwa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2021 na ilipokelewa rasmi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022. Na kwaya yetu ilipoanza ilianza na wanakwaya 12 tu, ambapo katika wanakwaya hao 12, sauti ya kwanza kulikuwa na wanakwaya 4, sauti ya pili kulikuwa na wanakwaya 3, sauti ya tatu kulikuwa na wanakwaya 3, na sauti ya nne kulikuwa na wanakwaya 2. Na kwaya yetu iliendelea kukua siku hadi siku mpaka kufikia mwaka huu wa 2025. Basi kwaya yetu ina wanakwaya hai 36. Na katika hao wanakwaya 36, basi sauti ya kwanza ina wanakwaya 21, sauti ya pili ina wanakwaya 8, sauti ya tatu ina wanakwaya 4, na sauti ya nne ina wanakwaya 3.
Hiyo ndio historia ya kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo kutoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa. Nafahamu katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa kuna kwaya kama Mtakatifu Monica pamoja na Mtakatifu Ana. Hii kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ilianzishwa kwa kumegwa baadhi ya wanakwaya na kuundwa hii kwaya, ama ilianza fresh kwa maana ya kwamba wale ambao hawakuwa wanakwaya waliiunda hii kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo?
Kwaya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, wapo wanakwaya wachache ambao walitoka kwenye kwaya ambazo zilitangulia, lakini kwa asilimia kubwa wanakwaya wengi ni wanakwaya wapya waliojiunga, ambao wengine pengine waliimba kwaya katika mikoa tofauti Na wengine hawakuwahi kabisa kuimba kwaya, na hii kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ndio kwaya yao ya kwanza kuanza kuimba. Ndio.
Sawa. Tumefahamu hivyo muundo mzima na namna ambavyo imepatikana kwaya hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo kutoka parokia ya Kisasa. We binafsi upo kama kiongozi tu ama mbali na kuwa kiongozi ni mwimbaji pia?
Binafsi ni mwimbaji wa sauti ya pili.
Sawa, jiandae, tafuta wimbo wowote ambao utakuja kutudhihirishia kwamba wewe ni mwimbaji wa sauti ya pili. Malisa, tumwimbie Bwana.
Sawa.
Katika roho na kweli.
Karibu sana katibu, na nafahamu mambo mengi sana pengine yanaweza kawa yanakuhusu hasa katika kuifahamu kwaya hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo kutoka parokia ya Kisasa. Kwa ratiba yenu ilivyo, huwa mnashiriki kwenye adhimisho la ibada ya misa takatifu, kwa maana ya kwamba kupitia utume wa uimbaji kwa misa ngapi hasa kwa mgawanyo mliopewa wa ratiba pale parokiani?
Kwa mgawanyo wa ratiba za pale parokiani, manake tunaenda kwa kuloteti. Kwa mfano, kwa juma hili kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo tutahudumu misa ya kwanza, na kwaya ya Mtakatifu Monica basi itahudumu misa ya pili, na kwaya ya Mtakatifu Ana itahudumu misa ya tatu.
Sawa. Ratiba nzima ya mazoezi, mnakutana lini kwa ajili ya kufanya mazoezi?
Mazoezi tunakutana siku ya Jumanne saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili, na siku ya Jumatano saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili, na siku ya Jumamosi. Lakini Ijumaa tunakuwa tuna misa ile ya Damu Azizi, kwa kwaya ya Gaspari inahudumu moja kwa moja.
Na niliona pia kupitia posta mbalimbali ambazo nimebahatika kuziona. Kuna misa kwa heshima ya damu azizi ya Yesu.
Ndio.
Hii inafanyika, nimeona ni Jumamosi na Jumapili pia, eh?
Hapana, ni siku ya Ijumaa tu saa 11 jioni.
Ni kila siku ya Ijumaa, sio kwa kipindi maalum.
Ndio. Ni kila siku Ijumaa.
Na mbali na hapo, ratiba nyingine?
Ratiba nyingine ikiangukia kama kwa kwaya Mtakatifu Gaspari tunaimba misa ya tatu, maanake tutahudumu na siku ya Jumamosi saa 12 kamili.
Ndio.
Na Jumapili basi tutaimba misa ya tatu.
Nahitaji kufahamu baada ya muda wote huo hii kwaya kuanzishwa kwaya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ni takriban miaka miwili sasa.
Ndio.
Mmeshabahatika kurekodi album, mmebahatika kurekodi kama ni wimbo moja moja, kwa maana ya kwamba kuendelea pia kuinjilisha na kutafakarisha waamini kupitia tafakari ambazo mmezirekodi, kwa maana ya kwamba sasa hivi tunafahamu pia tunaweza tukaendelea kutafakari hata kupitia teknolojia, kwa maana ya mitandao ya kijamii. Mmeshafanikiwa huko?
Ndio, tumefanikiwa kurekodi album, lakini ilibidi tuitoe mwezi huu wa pili kulingana na swala zima la misa ya shukrani ya Father Francis Riabula. Basi tumeisogeza mbele mpaka mwezi wa 4. Tarehe na siku basi tutaitangaza.
Sawa, tarehe na siku itatangazwa baada ya kufanikiwa kurekodi hiyo album, kwa maana sasa hivi hatutopata nafasi kabisa ya kuweza kusikiliza rekodi yote kutoka kwenye hiyo album.
Ndio.
Basi tuendelee kusubiri msikilizaji, utaendelea kusubiri mpaka hiyo pale ambapo itakuwa tayari imeshatambulishwa rasmi kama album kutoka kwa Mtakatifu Gaspari del Bufalo Kisasa, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Dada Oliva, tumwimbie Bwana.
Be, katika roho na kweli.
Unaimba sauti ya ngapi wewe?
Ya kwanza.
Inatoka kweli sauti hiyo ama ndio kugombana na mwalimu kila siku? Hebu nifahamishe, uliwezaje kujiunga na kwaya hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo kutoka Kisasa?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kipaji cha kuimba. Ilitokea tu niliwiwa kuimba kwaya na nikashawishika kujiunga na kwaya ya Mtakatifu Gaspari de Bufalo.
Ndio.
Kwa hiyo nipo hapo na nitaendelea kuwepo.
Haikubani kwenye mwingiliano wa ratiba, nafahamu ni kijana, una majukumu yako na mapambano yako ya hapa na pale, pengine ratiba ya kwenda kwenye mazoezi na vitu vingine vingine ambavyo vinaihusu kwaya hii haviingiliani na ratiba yako, pengine kiasi cha kwamba unaona kama unakwazika hivi.
Hapana, haviingiliani. Ni kila kitu tunaweka, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mazoezi yanafanyika kwa wakati wake na hivi vingine vinaenda kwa muda wake.
Jiandae, andaa wimbo ambao utakuja kutuimbia hapa, kutudhihirishia sauti yako ya kwanza. Nahitaji kurudi kwako tena Katibu Emmanuel Malisa.
Mbali na utume ambao mnaofanya pale parokiani Kisasa, pengine mnafanya utume huu nje ya parokia kwa maana ya kwamba kwenye matukio mbalimbali ambayo mnapata nafasi, pengine mnapata nafasi ya kualikwa ama kwenda kushiriki matukio mengine nje ya parokia ya Kisasa. Mpaka sasa hivi mmeshapata hiyo nafasi?
Ndio, tumepata nafasi nyingi sana za kwenda kuimba, na tuliweza kwenda kuinjilisha katika parokia ya Kendege, kuimba katika matukio ya sherehe hizi za jumuiya na misiba, huwa tunapata nafasi hizo, hata sherehe pia.
Kuna gharama mtu akihitaji pengine kwenda kushiriki kwenye tukio lolote lile?
Ndio. Kwa mfano msiba huwa tunafanya shilingi 50,000. Na sherehe pia kama ni harusi kuimba pia ni 50,000. Ndani ya parokia. Lakini nje ya parokia manake huwa tunakaa chini na mlengwa mwenyewe kuona namna gani anaweza karahisisha kuhusu swala zima la usafiri na mambo mengine.
Ndio. Nje ya parokia? Watoto wa Baba Sostenes Ndendia, paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa, ndio ambao tuko nao hapa. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, kama utakuwa na swali basi ama chochote kile cha kuwashauri, tuma ujumbe wako kwenda namba 0735 787820, 0735 787820. Utatuma hapo ujumbe wako mfupi wa maandishi. Mwenyekiti Gertrude, naomba unifahamishe mimi pamoja na msikilizaji wangu.
Ndio. Sasa.
Tunafahamu kwaya nyingi kujiendesha inakuwa ni changamoto sana, na nyinyi tayari mpaka hivi sasa mmeshafanikiwa kurekodi album moja.
Ndio.
Pengine vyanzo vyenu vya mapato hasa mnavipata wapi?
Kwa sasa vyanzo vya mapato vinatokana kwanza na wanakwaya wenyewe kwa kufanya michango sisi wanakwaya wenyewe na pia kwa wafadhili tulionao. Na lengo letu kuu tulipofanya recording ya album ni ili iweze kuja kutuwezesha kupata kitu ambacho kitatukwamua kuweza kupata kipato kama kwaya. Yaani manake yale mauzo tutakayokuja kufanya katika zile flash tutakazozipata wakati wa uzinduzi, basi itaweza kutusaidia kuweza kupata mradi. Hilo ndio lengo kuu hasa la kutengeneza hiyo album, ili kwamba tuwapunguzie mzigo wanakwaya katika kujichanga, kwa sababu tunaelewa wanakwaya pia wana familia, wana majukumu. Kwa hiyo tutakavyokuwa na mradi kama wa kwaya, ina maana itawapunguzia wanakwaya majukumu, let's say katika ununuaji wa sare na vitu vinginevyo. Let's say tunavyoandikwa kwenye kwenda kwenye ziara mbalimbali, inabidi sisi wanakwaya wenyewe tuingie mifukoni mwetu, tujichange na wafadhili ili tuweze kufanikisha hilo.
Miongoni mwa kwaya chache ambazo zina mipango ya kuwa na miradi ni pamoja na kwaya yenu, licha ya kwamba ina uchanga tangu kuanzishwa kwake.
Ndio.
Pengine mna mradi gani ambao mmeshaubuni mpaka hivi sasa mnahitaji tu kiasi cha fedha ambacho mtakwenda kutekeleza huo mradi?
Kwa sasa tuna malengo ama tuna mawazo ya miradi miwili ambao ni ununuzi wa bajaji ambayo itaturahisishia kufanya biashara ya usafirishaji ambayo itatuingizia kipato. Pia tulikuwa na lengo la ununuzi wa shamba. Kwenye ununuzi wa shamba ina maana tunaweza kufanya miradi mbalimbali, na katika hiyo miradi pia wapo wanakwaya ambao wanaweza wakajipatia ajira katika mradi huo, wanakwaya, waumini. Napo tutakapofanikisha huo mradi, maana yake tutaweza kujiingizia kipato na kwaya yetu itaweza kusonga mbele katika mambo mbalimbali.
Licha ya uchanga wenu, naamini kuna mambo mengi sana hata kwaya ambazo ni kongwe zinaweza zikajifunza kutoka kwenu, kwa sababu mmekuwa na maono ambayo kwanza ni kwa lengo la kupunguza mzigo kwa wanakwaya.
Ndio.
Kesi nyingi sana zimekuwa ni pale ambapo mahitaji yanakuwa mengi sana na kila hitaji linahitaji mwanakwaya aingie mfukoni kwa ajili ya kuweza kuchangia, iwe ni kwenye upande wa kurekodi, sare na safari na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Lakini nyinyi kwenu mmeweza kuona kwamba itasaidia pia Kupunguza mzigo. Hongereni sana hilo na niwapongeze sana, na mimi niwatakie tu kila laheri.
Asante.
Naamini kabisa kwamba parokia ya Kisasa ni moja kati ya parokia tajiri.
Asante sana. Ni kweli.
Hamjataka kuitegemea parokia, mnaamua nyinyi wenyewe kuhusika moja kwa moja.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Sawa, dakika ambazo tuko nazo kwa hivi sasa natamani sana ningesikia. Dada yangu Oliver hapa aliniambia anaimba sauti ya kwanza. Nahitaji kuisikia hiyo sauti ya kwanza kutoka kwako, lakini pia katibu Emmanuel Malisa. Hujaniambia unaimba sauti ya ngapi? Hujaniambia kabisa kabisa unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya tatu, lakini leo siko vizuri sana.
Ushaanza kukwepa tayari, nakujua ndugu yangu. Ushaanza kukwepa. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho tatuonjesha kama ladha ya sauti ya tatu kwa siku ya leo.
Hapana, siko vizuri.
Basi najua kabisa sauti yako mimi naifahamu kwamba ukiwa vizuri basi kila kitu kinakwenda vizuri. Dada Oliver, uko tayari? Uko tayari?
Naomba tuanzie kwa dada yetu.
Ulishasahau kabisa kwamba una jukumu la kutuimbia hapa kwa siku ya leo. Dada Gertrude,
Haya.
Dada Oliver karudisha kijiti kwako kwanza kama mwenyekiti wake, hajataka kukushusha
Sawa. Sawa.
cheo ambacho uko nacho, uanze wewe mkubwa alafu atafuatia yeye. Tuanze na wimbo wote ule ambao unaona kwa kidogo tu.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mtume wa damu azizi ya Yesu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mtume wa damu azizi ya Yesu. Tuombe kwa Mungu, chemchemi ya neema, tuwe chemchemi ya upendo na ukombozi wa mwanadamu, tumtukuze Muumba.
Ukiwa mwenyekiti bwana alafu ukawa kwenye kuimba kidogo changamoto, itakuwa tunapata mashaka pia na mwenyekiti wako, lakini dada Gertrude ametuthibitishia kwamba nafasi alionayo hajaipata kama sehemu ya upendeleo, ila ni kulingana na namna vile ambavyo yeye mwenyewe binafsi pia yupo hivyo. Dada Oliver, kama ulidhani hiki kijiti kitakuepuka, basi nikwambie tu kwamba mwenge hauruki kijiji. Karibu sana kwa kutushirikisha pia kwa tafakari kwa ufupi sana, ile ambayo unaipenda kabisa, nafahamu unapenda sana kuimba, na hata ukiwa nyumbani kwenye shughuli zako za hapa na pale lazima utakuwa unaimba tu. Hebu tupitishe kwenye ule wimbo ambao unaupenda wewe mwenyewe kuimba.
Asante. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ukufikie, chanzo cha uzima usio na mwisho. Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho. Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Asante sana dada Oliver. Mwenyekiti, nadhani hili swali litakuwa ni lako. Naamini kanisa Katoliki lina wasimamizi ama watakatifu wengi sana ambao waombezi wetu na wasimamizi wetu. Kwa nini mlikwenda kulichagua jina la Mtakatifu Gaspari del Bufalo na si mtakatifu mwingine yeyote?
Kwanza kabisa tulipendelea Mtakatifu Gaspari del Bufalo awe msimamizi wa kwaya yetu kwa sababu mbalimbali. Na kwa sababu kuu tunaweza kusema maono ama msemo aliokuwa akitembelea Mtakatifu Gaspari kwamba tufanye mambo mengi kwa vizuri na kwa haraka, ambayo sisi kama wanakwaya tunapenda kufanya mambo mengi kwa haraka na kwa vizuri, ambapo ina maana kama ni mwanafamilia basi utahudumia familia, utafanya kazi na nafasi ya kumwimbia Mungu, ambapo tunaelewa unapoimba ni kusali mara mbili.
Na kwa haraka ndio.
Ehe, ndio ilituvuta zaidi.
Sawa. Kwa hiyo zile ndoto za Mtakatifu Gaspari mmeamua kuzibeba na nyinyi kuhakikisha kwamba mnaendelea kutekeleza na kutimiza ndoto za Mtakatifu Gaspari.
Ndio.
Nilidhani labda kwa sababu parokia yenu iko chini ya Shirika.
Hiyo pia ni sababu mojawapo, ndio.
Sawa, na nadhani haya yote ambayo mmeyazungumza yanasadifu kile ambacho mnakifanya, kwa sababu hata kupitia ujumbe mfupi wa maandishi ambao niko nao hapa, mnapongezwa sana, hongereni sana, kwaya inakuwa kwa kasi sana. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Anasema kwamba nitakie, yani awatakie uinjilishaji mwema. Yeye ni mwanakwaya yeye ni mwanakwaya mwenzenu. Anaitwa Moses Thomas Mchewe kutokea kigango cha Chipanga, parokia Chikopelo.
Asante. Tunashukuru.
Kwa hiyo pongezi hizo mnapaswa kuzipokea kutoka kwa mwanakwaya mwenzenu, na ameona kabisa namna ambavyo licha ya kwamba umri wenu ni miaka miwili tu, lakini mnakuwa kwa kasi sana. Katibu, nadhani kuna kitu nahitaji kukifahamu mimi pamoja na msikilizaji. Tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi sana huwa zinajitokeza. Kila kwaya ukiuliza changamoto zake, kila kwaya ina changamoto zake, haziwezi kufanana. Nyinyi licha ya kwamba naweza nikasema kwamba ni kwaya ambayo inatokea kwenye parokia tajiri, lakini bado pia changamoto hazikosekani. Kwenu nyinyi, licha ya uchanga wenu huo wa miaka miwili, changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwatatiza hasa imekuwa ni nini kwenye kwaya hii ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo?
Changamoto kubwa ni kupata wanakwaya upande wa kiume. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, na tunapambana sana kuona tunatafuta wanakwaya kwa ajili ya kupata wanakwaya wengi wa kike na wa kiume, lakini zaidi watoto wa kiume, kwa sababu ukiangalia namba hapo sauti ya tatu tuko 4 na sauti ya 4 wako 3. Kwa hiyo jumla ya wanaume tunakuwa tuko 7. Kwa hiyo ni idadi ndogo sana ya wanakwaya upande wa kiume.
Changamoto hii pia niliwahi kuikuta katika vipindi ambavyo nishafanya pia na kwaya mbalimbali. Kuna kwaya inaitwa Mtakatifu Cecilia Kongwa, nao walikuwa na changamoto kama ya kwenu, lakini nyinyi mko mjini. Wale angalau unaweza sema kwamba kidogo wako nje ya mji wanakumbana na hii changamoto. Nyinyi mko mjini, shida imekuwa ni nini hasa? Miaka miwili unajua, hasa sauti ya tatu na kiume kuwa na idadi ya watu 7 tu ni changamoto kubwa sana. Je, mmeshindwa kabisa kuwavuta vijana wengi wa kiume kujiunga na kwaya hii, ama shida imekuwa ni nini?
Hatujashindwa, lakini kama ukiangalia tuna vibango ambavyo tumevitengeneza angalau vinaenda kuzaa matunda mpaka saizi, lakini wanaojiunga ni wa kike. Katika vile vibango tumevuna wanakwaya 3
Jitihada nyingi zinafanywa kuwavuta wanakwaya wa kiume, nyinyi mna wa kike ndio wanavutika zaidi.
wa kiume, lakini wanakuja wa kike. Ndio. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana kuhakikisha tuna kupata idadi kubwa ya wanaume kwenye kwaya yetu.
Ndio. Sawa. Huyu mwingine anasema tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli
Anaitwa Katekista Benedicto Sililo kutokea parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume. Anasema hongereni sana wanakwaya, ujumbe kwa njia ya kuimba basi utume wetu utoke moyoni ili Ukristo wetu uonekane kwa watu wote, na anawatakia utume mwema pamoja na katekista wa zamu Kaka Pasco.
Asante.
Asante sana pia nakushukuru. Nitaendelea kuzitazama jumbe ni nyingi sana. Huwa hapa anasema kwamba Mapendo
daima.
Daima.
hongereni sana hatua waliofikia kwa kweli. Anasema mimi mwenyewe kwaya naipenda, niite Vilijio Chigoji Dodoma Bahi ndiko ambapo anapatikana, kijiji cha Nguji. Anasema yani nimezima redio zote, nimewasha moja tu, Mwangaza FM. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina.
Pongezi hizo mnaendelea kuzipata kutoka kwa wanakwaya wengine, lakini pia waamini na wasikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Dada Oliver,
Be.
natamani uniambie hasa binafsi, umvute msikilizaji, umvute muamini mwingine wa parokia ya Kisasa, hasa vijana. Katika umri wako ni kijana, kama vile ambavyo wewe uliweza kuvutika kujiunga na kwaya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, hebu mtie hamu pia kijana mwingine, nini ambacho nakipata kwenye kwaya Mtakatifu Gaspari ambaye ambaye hajajiunga na kwaya hii hakipati, ili basi ajue kwamba kumbe unapojiunga na kwaya na kuwa mwimbaji kuna faida kubwa sana ambayo unaipata tofauti na mtu ambaye anakuwa hajajiunga na kwaya.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Kabisa napenda kuwashawishi au kuwaomba vijana wenzangu na wengine wote kujiunga na kwaya Mtakatifu Gaspari Kisasa Dodoma. Kwanza kabisa kwaya ina upendo, ina kila kitu, yani tunatamani kupata wanakwaya wengi kwa sababu waje tueneze Injili, Tusaidie pia wengine ambao wanatamani kujiunga lakini hawawezi.
Sawa. Msaada huo pia unapojiunga na kwaya unasaidia kueneza Injili. Na mwenyekiti, huwa mna utaratibu gani hasa wa kuwapokea wanakwaya wapya ambao hawaja pata nafasi ya kujiunga na kwaya, anakuja mtu mpya kwenye kwaya? Kuna masharti yoyote? Kuna vigezo vyovyote? Utaratibu ukoje? Mimi ambaye sijawahi kuwa mwanakwaya, sishiriki utume wa uimbaji kwenye kwaya yoyote, ni mtu mpya kabisa, japokuwa ni mwamini. Ni vigezo gani hasa ambavyo mnavizingatia kabla ya kumpokea mtu?
Kwanza kabisa naweza kusema kigezo kikuu, uwe unajua kutamka maneno. Ukishajua kutamka maneno, manake wewe unaweza kuimba.
Ukiwa na uwezo wa kutamka maneno kwa maana ipi hasa?
Na wa kutamka maneno, yaani waku
Kwa sababu tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza kutamka maneno lakini utofautishaji wa L na R ni changamoto.
sasa
Katika mazingira gani ambayo nyinyi mnazingatia?
katika hizo tuna walimu, na tuna walimu wazuri sana ambao utakapokuja pale inawezekana wewe hujui utaimba sauti ya kwanza, ya pili, ama ya tatu, ama ya nne. Mwalimu yule atakusikiliza na yeye atakuelekeza, atakwambia sauti yako hii inafaa kuimba sauti ya nne. Na katika mwendelezo wa mazoezi basi unajikuta unaweza. Naweza nikajitolea mfano mimi mwenyewe. Sikuwahi kuimba kwaya yoyote. Kwaya ya Gaspari ndiyo nilijifunzia kuimba. Na katika kujifunza kwenye kwaya ya Mtakatifu Gaspari nilikuwa na changamoto ya kuumwa na nilikaa kipindi kama cha mwezi mmoja bila kuongea. Kwa hiyo matamshi ilikuwa kwangu ni ngumu, yaani nilikuwa najifunza kuongea kama mtoto. Lakini nilipojiunga na kwaya, kwanza taya mimi ziliponea kwenye kuimbaji. Na afya yangu ilizidi kuimarika nilipokuwa kwenye uimbaji. Kwa hiyo unapokuja kujiunga na kwaya kwenye kuimba, sio kuimba tu. Nafikiri watu wengi watakuwa wanaona wanakwaya wengi afya zao ni imara, ni nzuri, ni watu wenye furaha muda wote. Kwa hiyo utakapokuja kujiunga, utapokelewa, utapewa angalizo kwa muda wa miezi 3, na kuna fomu utajaza ya kujiunga kuwa mwanachama kamili.
Sawa, ndivyo ambavyo basi tumesikia hivyo, msikilizaji wa Radio Mwangaza FM. Kupitia ujumbe mfupi wa maandishi anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anasema anawapongeza sana wanakwaya hawa, wako vizuri sana, waendelee kupambana tu, changamoto ni za kila mahali. Yeye ni mwalimu wa kwaya kutoka kwaya Mtakatifu Cecilia Msisi, Mwalimu Cosmas Masine wa Msisi ndiye ambaye ametuma huu ujumbe mfupi wa maandishi.
Asante.
Shukrani sana Mwalimu Cosmas. Nitaendelea kutazama hapa pia ujumbe wako mfupi wa maandishi. Anasema kwamba Pasco, wape hongera sana waimbaji wa kwaya hiyo. Yeye anaitwa Paulo Maliseli kutokea maeneo ya Sanjaranda. Bila shaka amepokea pongezi hizo.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Ziko nyingi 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 nyingi, nitaendelea kuzipitia. Naamini muda nao si rafiki sana, kwa hiyo kwenye ule wasaa wa kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi na kupokea simu yako, basi nitaweza kufanya hivyo msikilizaji. Katibu, nahitaji utupitishe tu kwenye malengo hasa ya kwaya hii baadaye, licha kwamba katibu mwenyekiti ashatueleza kwamba mna mpango wa kuwa na miradi na nini na vitu kama hivyo, lakini mna albamu moja kipindi cha miaka 2 mpaka hivi sasa.
Ndio.
Pengine kwenye hili swala la kurekodi, iwe ni tafakari moja moja ma album, malengo yakoje baada ya hii album ambayo tayari mmeshairekodi na haijatambulishwa mpaka hivi sasa? Baada ya hapo nini ambacho kinafuata?
Malengo yetu kama kwaya ya Gaspari, cha kwanza ni kulifanya hili jambo letu liende la mwezi wa 4. Baada ya mwezi wa 4, matokeo ya mwezi wa 4, basi tutakuja na mambo mengi mazuri.
Sawa. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi mazuri kutoka kwenu, kwa maana ya kwamba hakitopita kipindi kirefu tangu tuipate hii album ama tutakapoipata hii album, tutegemee kwamba kuna album nyingine inaweza ikaja, japo hilo swala pia inawezekana likawa liko chini ya walimu, ndio ambao wenye jukumu la kuhakikisha kwamba albamu nyingine inapatikana.
Ndio. Ndio.
Sawa, lakini sisi naamini kwamba kila kitu kitakwenda vizuri kwa kadiri ya vile ambavyo ratiba itakuwa inawaruhusu.
Ndio.
Mambo mengine ambayo pia ungependa kumshirikisha msikilizaji wa Radio Mwangaza FM ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa, ambaye ulitamani kabisa kupata hii nafasi ya kuweza kuzungumza na mwanakwaya, lakini pia mtu yeyote ambaye ni mwamini wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma na yeyote yule ambaye tunasema kwamba mwenye mapenzi mema.
Ndio. Kwa msikilizaji na muamini yote mwenye mapenzi mema, tunawakaribisha kuja kujiunga kwenye kwaya yetu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo Kisasa. Tunawapenda sana na tuna utaratibu mzuri wa kuwapokea wanakwaya wanapokuja, na tunatamani sana kuwa na watu wengi sana, hasa idadi kubwa ya watoto wa kiume na wa kike, ili kuweza kusongesha huu utume wa uinjilishaji ufike mahali ambapo Mwenyezi Mungu anapenda sisi tufike.
Asante sana mwenyekiti. Kwa kumalizia, na wewe pengine una neno gani ambalo ungependa kumwambia msikilizaji, kumwambia mwanaparokia wa parokia Bikira Maria Mama wa Damu Azizi Yesu Kisasa, lakini pia mtu yeyote mwenye mapenzi mema?
Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha waweze kujiunga na kwaya yetu. Pale unapotaka kumtumikia Mungu, ukimshirikisha Mungu, nina uhakika nafasi utapata. Kumtolea Mungu masaa mawili tu kwa ajili ya uimbaji ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo watu wasiogope kwamba labda hawatapata nafasi ya kuja kufanya mazoezi au watakosa muda. Kumtolea Mungu masaa mawili ni kitu kikubwa na kizuri. Hivyo nawakaribisha sana waumini wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Damu Azizi kuja kujiunga na kwaya Mtakatifu Gaspari del Bufalo.
Shukrani sana msikilizaji, huyo ni mwenyekiti ambaye tumekuwa naye hapa katika studio za Radio Mwangaza FM, hususan kipindi cha Mungurumo wa Sifa. Dada Oliva, kama unasinzia hivi, sawa, sema na mwanakwaya mwenzako, sema na mwamini mwenzako, sema na mtu yeyote ambaye pia ungependa kumpa ujumbe, hasa kupitia utume ambao wewe umeamua kuuchagua.
Be. Hapana. Kristu.
Tumaini letu.
Napenda kuwakaribisha waamini wote wa parokia ya Kisasa, nje ya parokia ya Kisasa, kujiunga na kwaya yetu ya Mtakatifu Gaspari. Tunawapenda sana na tunawahitaji sana. Karibuni wote.
Basi bila shaka msikilizaji, umeweza kukaribishwa kuanzia na mwenyekiti, katibu mpaka pia mwanakwaya ambao tumekuwa nao hapa kwa siku hii ya leo. Kikubwa tu ni wewe mwanaparokia wa parokia ya Kisasa, hususan kijana wa kiume, basi unaombwa sana kuweza kuhakikisha kwamba unatoa muda wako kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kupitia utume huu wa uimbaji, kujiunga na kwaya ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ili basi uweze kweli kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Na nikinukuu maneno machache ambayo nimezungumza hapa, mwenyekiti anasema kwamba mwanakwaya yeyote basi anakuwa na afya nzuri, anakuwa na afya njema kwa sababu anatoa muda wake kuimba. Pia ni sehemu ya mazoezi na yanakuwa ni mazoezi ya kiroho na kimwili pia. Niko sahihi eh?
Uko sahihi kabisa.
Basi sawa, mimi niwashukuru sana kwa kuwa nasi hapa kwa siku hii ya leo. Nawatakia sana utume mwema, nawatakia sana maandalizi mema kwa hilo jambo lenu la mwezi wa 4. Naamini pia tutakuwa
Asante sana.
Asante sana.
pamoja na mtakuja tena kwa ajili ya kwenda kulizungumzia hilo jambo la mwezi wa 4.
Asante.
Nashukuru sana.
Naamini kuna mengi sana mazuri ambayo tutaendelea kuyapata kutoka kwenu.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni na utume mwema.
Asante
Asante
Asante sana
sana,
kwa kazi
na kwako pia.
tunashukuru.
njema.
Asante sana. Basi.